Wa Konda Konda, mambo ni gani mwana? Konda.
Tulia brother, tulia kabisa.
Ndani ya jiji la Dar es Salaam.
Nenda kamwambie. Sijaongea na wewe, mimi naongea na taarifa hapa.
Naitwa Pastor Daniel Mgogo. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri watu wa PTV Tanzania.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa.
Na unavyojua hakuna mwanadamu anayependa wewe fanyaje ufanikiwe. Ukifanikiwa tu utasikia bwana yule 1 2 3, lakini kwa sisi watu wa Arusha sasa tupendage hao maneno yani. Si unajua yani mtu akiraise si unaambia hapo hapo yani hapo ndo kaze buti ili uje na sisi kutukomboa na si wengine, si unajua. Kwa hiyo kiukweli Diamond kamlea sana Harmonize. Wewe kama unavyojua hata we baba unaweza ukamsaidia mwanao, umemlea kipindi kirefu, lakini kuna wakati atakuacha tu na yeye awe na nini na maisha yake. Kwa hiyo yule pale amelelewa katoka, lakini kwa kujitahidi yeye mwenyewe. Naamini kwamba asingejitahidi pale kutoboa au kukaza pale kwa Diamond, leo hii paka leo angekuwa kwa Diamond. Lakini aliona alipofika kinamtosha kwa pale, sasa akasimame jeshi kama tembo, kama tembo, si unajua? Yaani ile ni tembo, ni jeshi la mtu huyu mmoja anapambana. Umeona? Kweli akatoka pale, maneno ya watu kweli amemponda wengi sana, lakini aliziba masikio. Akasema sasa hapa ngoja nizibe masikio, watasema sana, lakini mimi natoka kwa ajili ya lengo fulani. Si unajua? Na kweli alivyotoka pale alitoa nyimbo kali nyingi tu. Watu wanasema sijui nini sijui nini, lakini hakuangalia, si ndio? Kiukweli ka struggle. Kwa hiyo tunakuwa tumpe pongezi. Amini angebaki paka pale, paka leo angekuwa mtumwa. Si unaona leo hii ana lebo yake mwenyewe, ana chawa wake wenyewe, ana mashabiki wake wenyewe. Kiukweli I love you Harmonize.
Harmonize.
Nampenda sana. Ni vijana wengi sana tunafeli kwa kuwa kwamba tunaogopa kutoka tulipo. Tunataka tunaogopa tu, ni tulipo kwanza, ili kwa mfano hata sisi hapa tuko hapa kwa kazi ulizoea kwamba unalelewa, unaogopa, je, nikitoka sehemu fulani nitaendeshaje yale maisha wakati mimi nimeshazoea kufanyaje, kulipiwa kila kitu, studio unalipiwa, ni show unatafutiwa, sijui. Lakini leo hii Harmonize ni mtu mmoja yani namkubali sana, ni mtu aliostruggle mpaka hadi kafikia hapo kweli hivyo yani. Ni sina maneno mengi ya kuongea zaidi yake, ila nampenda sana.
We kwa mtazamo wako unadhani kwamba Harmonize kuondoka kwa Diamond Platnumz ndio itakuwa njia pekee ya kumpeleka kimataifa zaidi kimuziki?
Ya, kwa mimi nadhani, kwa mimi najua kwa sababu hata Diamond mwenyewe alikuwepo na watu, lakini baadaye akatengeneza lebo yake yeye kama yeye, na ndio maana mpaka leo ni wa kimataifa. Diamond kaweza. Je, Diamond ni nani mpaka ameweza? Kwa nini Harmonize asiweze wakati na yeye pia ni binadamu, na yeye pia anatafuta? Kwa mimi naamini atatoka, kwa uwezo wa Mungu atatoka kwa vile anavyojitahidi. Siku moja ni utamsikia mbali zaidi ya hapa alipo. Si ndio? Kwa hiyo cha msingi ni usisikilize watu sana, fanya kilichokutuma pale. Si unaona? Kwa hiyo hivyo lazima atatoka na ataenda kimataifa zaidi.
Tembo.
Tembo.
Kijana ambaye anawakilisha Makonde kwenye game.
Ya, japokuwa alienda kwa Makonde kule kidogo akamkataa, ila watasema sana, ila yule pale ndo ana represent Makonde yote yani ndo kila kitu.
Bwana jeshi ambaye anatoka Chitoholi.
Ndo yeye. So unaona hata nyimbo zake nzuri kikweli. Yaani unaweza ukakata na familia yako, rafiki zako, mkashare. Kiukweli ana nyimbo nzuri. Yaani yule sio msanii tu, ni mwanamuziki. Kwa sababu Diamond anajiita yeye sio msanii, ni mfanyabiashara. Tunalijua kwa hilo. Yeye ni mfanyabiashara. Lakini yani kwa Harmonize, yani kule yule kweli kweli ni kioo cha jamii. Wanamwangalia toka alivyotoka. Katoka Makondeni huko, hana pa kulala. Kastrago sana, si unaona? Lakini ingekuwa mwingine pepe angerudi Makonde. Lakini kajitahidi.
Kwa nini Harmonize hajaweza kuteteleka mpaka sasa na amesimama vizuri?
Kujiamini. Unajua mtu yote yani ukiwa hujiamini, haujiamini kiufupi, utatetereka sana kila sehemu kwamba je, ninachokifanya nina uhakika nacho? Ninachokifanya je, Nitatoka. Lakini ukishajiamini bana, mimi naweza sasa. Naweza nikasimama mimi kama mimi, nikafanya jambo na nikatoboa. Kwa hiyo Harmonize hawezi kutetereka kwa sababu kwanza anajiamini yeye anaweza. Nyimbo anatumia akili na anazitoa kutokana na akili yake, na anapata changamoto nyingi lakini anazifukia, asikilizi watu. Maoni yale ambayo anajua hapa nimekosea, akimsikiliza mtu bana, hata wale management yake, hata wale wanamshauri nini, akiambia bana hapo Harmonize kuna 1 2 3 umefeli, anasema sawa, najirekebisha, najirekebisha, anaendelea mbele. Lakini kiukweli kujiamini ndio jambo cha msingi. Hata wewe leo ukijiamini unatoboa. Kwani lakini ukishajenga hofu bana, mimi siwezi peke yangu, na kweli hautaweza. Maana ulimi unaumba, na ukishaumba Mwenyezi Mungu anapiga tiki. Huyo ajiamini bana. Kwa hiyo hivyo yani.
Bwana, nilizungumza na jamaa moja. Kuna jamaa aliniambia kwamba mashabiki wengi wa Harmonize Konde Boy hamna smartphone ambazo zinaweza zikasaidia kwenu kuangalia nyimbo za Harmonize. Mashabiki wa Harmonize hamna smartphone kweli?
Mwenyewe ana.
Ujue nini bro? Watu wanaponda. Ujue wasikariri kwamba smartphone lazima utembee nayo tu mfukoni. Sio wengine, mbona simu tunazo? Mimi na simu kubwa kuliko hata yake. Na huyu hapa kwamba ujue kwamba ni mshamba wa simu. Ni Mzalamu ambaye ni mshamba. Sio Mzalamu, samani hapo nimekosea. Huyu hapa ni Mluguru, hapo ni mshamba wa nini? Wa simu. Simu kaanza kutumia 2000 na hiyo hapo na 20. Ndio kaanza kutumia simu. Lakini mimi simu nilianza kutumia yeye hana. Umeona? Yaani mimi simu ya kwanza nilianza kutumia nimetumia iPhone, ndio simu ya kwanza nimeanza kutumia. Sasa huyu simu yake ya kwanza, nakumbuka simu ya kwanza kutumia huyu ni Itel. Umeona?
Bwana, unamsikia jamaa? Jamaa anasema kwamba sawa sawa.
Mdogo wangu mwenyewe.
Anasema kwamba mashabiki wa Harmonize wana smartphone bwana.
Kwanza nisikize, huyu ni mdogo wangu namkaribisha mwenye kijiweni. Mwambie akuoneshe iPhone alikuwa nayo.
Au hiyo iPhone amenunua
Oh, iPhone ulinunua shilingi ngapi?
Mwingine sikiza. Ya mimi nimekutolea mfano ule mshabiki wa kwanza wa Vakapelo. Yule kule. Simu hana. Alafu ndo Konde Boy jeshi. Mdogo wangu inawezekana akawa nayo. Lakini angalii maskini ya Mungu. Kwa hiyo anamfanya Konde Boy anafeli, viewers anapata wachache kwa sababu hamuangalii. Tofauti na mimi ukinirusha lazima niangalie. Kama leo katoa Zuchu katoa nyimbo. Nikirudi home usiku mzima lazima naangalia muda wote nyimbo. Kwa hiyo anamfelisha hawana simu.
Haya bwana eh. Oya, umesikia?
Yeah.
Mashabiki wa Harmonize hamna simu za smartphone mwanangu, inakuwaje babu?
Hizo ni lomono tu za mtihani, za mtaani hapo, umeona? Yaani sisi tushazoea, maana hichi kijiwe chenyewe ni kijiwe nongwa. Umesikia? Ni kijiwe nongwa, lakini hapa tukitoka maomu hapa tunapata mpunga kama kawa. Au hivyo kwa sababu huyu simu, hiyo simu yenyewe hiyo anayekuonyeshea alikuwa anafanya kazi kwa Wahindi ndo kapata simu.
Mpe neno moja mwanamuziki Harmonize Konde Boy kuendekwe na kazi yake ya muziki.
Kiukweli Konde Boy, maneno ambayo nitamwachia kwamba ajitahidi na akaze, sawa, kwamba asisikilize watu, umeona? Yeye anaweza na atusikilize sisi mashabiki wake, sawa. Akishatusikiliza sisi mashabiki wake, kwa hiyo tunamwombea Mungu na tutazidi kumwombea Mungu ili afanyaje, atoboe, ila asisikilize maneno ya watu ambaye atampasua kichwa, ni maneno ambaye sijui kasema hivi, sijui kasema hivi, sijui kasema nini. Amombe Mwenyezi Mungu afanye kazi kama kawa, ajue kwamba yeye anaweza, uaminifu ambaye aliojijengea, yani uwezo aliojijengea, kwa sababu yeye anaweza, ajijengee hivyo hivyo na azidi kufanikiwa zaidi na zaidi. Hauwezi jua hata sisi leo tuko hapa, hauwezi jua nitakutana wapi na Harmonize na akanitoa kimasomaso, si unajua?
Sawa, ngoja tumalizie kidogo. Lebo ya Konde Gang unaiona wapi?
Lebo ya Konde Gang anaiona sehemu nyingi kidogo, kwa sababu Konde Gang haswa kwa sasa hivi anapatikana sana mpaka hadi kwenye kutangaza majuisi yale, si unaona, ukimuona tu unajua hii ndio lebo yenyewe. Akiwepo yeye mwenyewe kwanza, yani lebo kama lebo, unaweza ukatoa logo, lakini na wewe pia ukiwepo wewe tena ni logo yenyewe kubwa tu zaidi, si ndio? Lakini pia hata yeye mwenyewe ipo sehemu nyingi na itaendelea kuwa sehemu nyingi zaidi, si unaona, kama Mondi tu, umeona sana.
Shukrani sana.
Shukrani.
Jina nani vile?
Ni jina kwa majina yangu mimi, ukipenda kuniita sana Stefano Martini au Steven Martini, kwa kijiweni hapo anaita Chali au mjukuu wao. Hapo ndo utaniona mjukuu, unanipata Chali, unanipata Steven, unanipata Asali ya Warembo kama kawa hapa napatikana yeye.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Wa Konda, Konda, mambo ni gani mwana?
Buga kibala pesi.
Konda.
Tulia brother, tulia kabisa.
Ndani ya jiji la Dar es Salaam.
Nenda kamwambie. Sijaongea na wewe, mimi naongea na taarifa hapa.
Naitwa Pastor Daniel Mgogo. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri watu wa PTV Tanzania.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa.